Anataka kichwa.
We mtani unataka nini mtani?
Anataka kichwa.
We mtani unataka nini mtani? Wewe mtani unataka
nini mtani? Anataka kichwa.
Brother, leo ni furaha sana. Unapoona leo mashabiki wa Simba ndio wanaongoza kwa furaha. Wa Yanga leo wana huzuni kwa sababu wanaenda kupigwa kipigo cha paka ukome leo. Niambie ndugu yangu.
Naam kabisa, naona mmekuja na mbata, mmekuja na karanga mbichi pamoja na miogo. Hii mna maana gani?
Tuna maana kwa sababu msemaji wetu amesema kuleni karanga kwa wingi, kuleni miogo kwa wingi, kuleni mbata kwa wingi, kwa sababu kuna lijamaa linakaa jangwani huko lina njaa kichwa. Tumekula, tumejiandaa, leo tumeleta kichwa.
Tunaenda kumpakamia.
Kwa mmemletea kichwa.
Ndio baba, ndio leo kauli mbiu tumeleta kichwa kwa mtani, anataka kichwa chenye kipara.
Na mnakuja katika mchezo huu wa dabi mkiwa na historia mbaya dhidi ya Yanga, mmepoteza mechi 5 mfululizo bila ya sare. Je, leo hii mmejipangaje nyinyi kama mashabiki wa Simba na viongozi wenu kwa ujumla?
Tuongea nyuma yameshapita, tumefungwa, tumelia, tumecheka kwa pamoja, lakini leo tunasema tunaenda kuvunja ukimya dhidi ya watani zetu Yanga. Leo tunavunja ukimya dhidi ya watani zetu Yanga, kuwa leo Yanga anakula kipigo tu, atuendelee tena kutufunga blaza.
Ni mchezaji gani ambaye wa Yanga wa Simba ambaye anawapa jeuri zaidi mpaka kukuja katika dabi siku ya leo mkiwa na matambo kama hayo?
Sio mchezaji mmoja, wote bro, wote wananipa nguvu, wote wananihamasisha nije uwanjani. Siku hizi nikwambie kitu tu kimoja, Simba ni timu kubwa, inajulikana, ina wachezaji wakubwa. Ina maana gani? Tumechukua wachezaji wenye akili timamu na sio na majina, wamekuja kuipambania nembo ya Simba na watu wameweka hela. Kuna wachezaji wenye hela, tuna mabosi wenye hela, na ndio maana tunatamba mpaka dakika hii. Imewekwa kama milioni 110 hivi bro. Wewe unafikiriaje nani anatoka hapo?
Kwa mara ya kwanza nchini Tanzania Simba Sports imemng'oa mchezaji wa Wydad, pia imeng'oa wachezaji wawili Mamelodi Sundowns. Kwa uchache elezea usajili wa Neo Maema, Suleiman Mwalimu kutoka Wydad na Rushine Rook kutoka Mamelodi Sundowns.
Wale ni wazuri, ndio maana kocha akaona, maana safari ujue wajasajili watu wengine, kocha na nani na bosi, kocha na bosi wamesajili. Kocha aliotaja amesema kwamba wale watu wanajua, na kweli tumewaona performance yao ni nzuri, bonge la mchezaji. Unaona pila siku piga tackling, umeona ile na mpaka Moro ile baba. Tunasemaje leo Yanga leo kwa professional wetu tuliokuwa nao wachezaji wetu leo, fitness yao leo, Yanga leo anakula chuma mbili, chuma mbili, wanatoka ndani wanalia leo.
Unataka kusema ubaya ubwela part 2 utafanya kazi kuanzia leo?
Ubaya ubwela season 2. Yule ana akili. Yule ana akili timamu, na ndio maana alisema ubaya ubwela season 2. Inamaanisha kwamba tunakwenda kuyafanya maajabu, tunakwenda kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika Tanzania mwaka huu tukiwa na Simba yetu. Kwa nini tumewachukua wachezaji kwenye vilabu vikubwa tofauti tofauti? Kuonyesha Simba jinsi gani ilivyokuwa kubwa na nini inataka. Unanielewa? Mwaka huu tunataka, tuna jambo letu, ubaya ubwela tunaenda kufanya. Nikwambie kitu kimoja, unajua kwenye mpira kama una akili timamu na kama huwezi kuwekeza, basi huwezi kufika kwenye lengo la mpira. Na ndio maana tumefanya kila liwezekanavyo, tumewekeza hela.
Kula muogo kwanza, kula muogo kata baba, kula muogo. Usiongee pawa muogo.
Tumekula, tumefanya uwekezaji mwaka huu wa hali ya juu. Kila huu umezidi. Hatuja kuchukua mchezaji mkubwa kutoka Wydad.
Pesa nyingi.
Lakini mwaka huu tumekwenda kumng'oa Mamelodi Sundowns. Tumeingia mwaka huu tumeiogelea. Kuna kama wachezaji wawili pale. Wewe uogopi wewe mwenyewe? Yaani wewe uogopi sisi kwenda kuchukua wachezaji? Suleiman Mwalimu, Maema na ule
Wanasema kama mwalimu amefeli Wydad ndio maana kwa Tanzania.
Ah, sio kufeli, ile timu kubwa ile.
Bakia pale pale Wydad, lakini karudi tena Tanzania.
Wewe ile timu kubwa ile.
Niambie ukweli.
Ile timu kubwa. Ukiona mtu amekung'oa pale ile timu kubwa. Hawajafeli, mchezaji anaokaa benchi pale Tanzania anacheza.
Mtani wako swali lake, je, mbona Azizi kasalia bado Wydad na mwalimu karudi Tanzania?
Azizi haipendi Yanga tena yule saizi bwana. Ndio maana kaenda kule, nimekwambiaje? Leo kauli mbiu ya Simba leo tunakwenda kuvunja ukimya na Yanga. Asajili nani? Asajili nani? Leo tunakwenda kumshenyenta Yanga mpaka akimbie ndani ya Benjamin Mkapa. Wanatoka mule wanalia, wana machozi ya damu wanamwaga leo.
Kinachokuaminisha?
Wachezaji wangu wako vizuri. Dada, wachezaji wangu wako vizuri. Mimi najiamini wachezaji wangu bwana. Wachezaji leo wana morali ya juu.
Mmoja anatamani leo wavunje ukimya na Yanga. Kila mmoja anatamani leo akaonyesha tofauti ya Yanga. Wakampiga Yanga leo chuma mbili huko amesimama. Wakampiga Yanga anatetemeka. Wakampiga Yanga analialia ndani. Leo hakuna cha Pacome, hakuna tu cha nani. Pacome leo mwana ukoma, leo Pacome atakuwepo mule, usiki chochote Pacome mule ndani. Mimi kama mganga Mbagala nimekuja leo. Dadangu, nikitoka hapo nifate. Endapo Yanga akanifunga leo, Yanga akanifunga mimi Yanga kwa akili yangu timamu, mimi nahamia Yanga, navaa jezi ya Yanga na ninakwenda kufanya usafi jengo lao la Jangwani ile ndani ya mwezi mmoja, nafanya usafi chafu lile.
Unaweka ahadi.
Ahadi yangu ndio hiyo, nakwambia, akinifunga mimi nafanya usafi jengo lao lile mwezi mmoja, waje nichukue hapa.
Tunaahidi tukiwa na akili timamu zisizoma fungu.
Tunajua leo
Tunaongea kwa sababu tunaamini kuwa Simba ni bora. Simba ndio klabu ambacho tunaenda kufanya mapinduzi. Tulia Ah, kumbe ndugu yetu.
Bwana, asante sana.
Bwana naye.